Ndio nimerudi kutoka Arusha kwenye mikutano yangu ya kiofisi, nimemkuta mdogo wangu kanywea huyo, namuuliza nini, kumbe masharti magumu bwana. Sasa hivi kaambiwa nyumba zote zile ziondoke, sawa bwana, arudi kama maisha ya zamani.
Wewe kwanza Dotto, uwe na adabu.
Kakosea masharti. Uliza kakosea masharti kwa sababu gani? Sitaki kusema, nitakwambieni jioni au kesho asubuhi.
Kwanza uwe na adabu, mimi sio mdogo wako. Sema taratibu.
Wewe mdogo wangu Issa, mimi na 45, wewe mdogo, ndevu si za kishirikina hizo. Ogopa sana watu wanaofuga ndevu, maisha yao ni magumu, wanajifaa wanaijua dunia, elimu dunia.
Ngoja kwanza. Umetoka wapi bwana wewe?
Nimetoka Arusha.
Sasa kwa nini unisalimii Dotto? Bwana huyu yaani Dotto, Dotto sikiliza.
Nakusalimiaje Issa? Ameshavuka kimaisha.
Amesafiri, ameenda Zanzibar, ametoka sijui ameenda Arusha, ametoka wapi? Kwanza anapewa posho. Kwa nini uniheshimu?
Issa,
Hebu jamani, kwa nini aniheshimu? Kwa nini uniheshimu?
huyu mtu bwana, ngoja nikwambie, hata kama mimi sina elimu lakini heshimu uwepo wangu.
Umoja lakini una hela. Ngoja.
Sina hela, kwani huko tunaenda kupewa hela? Huko tunaenda kumhamasisha tu Mheshimiwa Rais. Nani atakupa hela? Unaona, yaani kila kitu anajua riski. Kila kitu unajua hela. Ndio maana afanikiwi. Magari yote bado unadai posho kwangu mimi. Huyu ana akili huyu. Sasa mimi nina posho gani? Hivi vijisenti.
Jana yote kwa hela zimeisha.
Unaona? Yaani huyu ananiombeaga mabaya eti unatumia hela vibaya. Wewe unaweza kuniambia mimi unatumia hela vibaya. Huyu ana akili kweli? Haya, nipe basi nitumie vizuri. Haya, nikadirie. Unanipa nini chochote nini?
Eh, bwana ikatoka kama msina mimi namokotesha hiyo.
Na 10,000 yake mimi siwezi kuweka mfukoni, lillahi rasuli, nakwambia ni Waislamu wenzangu. Hii hela naenda kumpa mtu yoyote barabarani. Huyu hapa hela yake hii. Na unaweza kukuta si hela, unaweza kukuta mchele huu. Chawi sana.